Hatimaye safari ya mwenda zake Caroline Kagongo imekamilika na pia ni afueni kwa familia yake ambayo imekuwa na majonzi kwa takriban wiki 3, na safari hiyo leo imefika tamati ambapo Kagongo amezikwa leo nyumbani kwao kulingana na zile mila na desturi za kanisa Katoliki. Na kwa hafla hiyo aliyekuwa mumewe alihudhuria na aliomba familia yake ili asiweze tu kuzungumza, na alikuonekana akiwa amekaa pale tu ametulia pamoja na wanawe, binti wa miaka 11 na mvulana wa miaka 8 hivi. Hiyo tu ndio hali kulivyoenda na kulivyojiri katika hafla hiyo. Na familia ya mwenda zake Caroline Kagongo iliwaomba Wakenya wawasamee ili wasiende kuchapisha tena kwa mitandao ya kijamii ile ujumbe ambayo hawana uhakika nayo au maneno ya kuwavunja moyo na kuwaumiza sana, maana wameumia sana. Sasa wangependa kutulia na kujaribu na kuendelea na maisha yao. Na pia wamesema hawana uhakika ikiwa binti yao alitekeleza hayo maneno ambayo wanasema, maana yeye alikuwa mtu mzuri na wanadhania yeye hawezi fanya kile ambacho anasemekana kufanya, kuwaua wanaume wawili ambao ni Ndwiga na Ogweno. Amesema tu pia wao wanangojea maafisa wa DCIO watoe tu ni taarifa vipi matukio hayo yaliweza kufanyika na ni wapi aliuliwa, alikufia, iwapo alijipiga risasi. Na Wakenya pia waliuliza maswali mengi chungu mzima pale ambapo walisema ikiwa Kangogo alijipiga risasi, iweje ukuta haukuwa na damu? Ikiwa Kangogo alijipiga risasi, nyayo ya miguu haikuwa pale ardhi na viatu zake zilikuwa na matope, alirukaruka kufika pale pahali alipokuwa ama ilikuwaje? Ni maswali mengi tu. Na pia nduguye alisema kuwa yeye pamoja na shemeji yake watakuwa wanalea watoto wa Kangogo. Unakumbuka gavana aliyekuwa na gavana wa Nairobi Mike Sonko alisema kama hawataweza kulea watoto hao, na ye pia angeweza kubali kupewa hawa watoto ili awalee na aweze kuwasomesha. Ila tu Mark Kagongo alisema watalea watoto. Kwa taarifa zingine unaombwa uweze kusubscribe.